Usiku wa Jumapili hii Harmonize alikuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram kufanya kitu ambacho amekiita Konde Gang Live Club. Alichokuwa anakifanya hapa, yeye ameplay part kama DJ, kwa hiyo anakuwa anacheza baadhi ya ngoma na amecheza ngoma nyingi sana ambazo alikuwa kama anawaburudisha tu mashabiki zake, na yeye anakuwa na hype hivi kwa nyuma. Unafahamu ma DJ wa club wanavyofanya. Kama umeshawahi kuhudhuria club basi utakuwa unaelewa ama unapata picha vizuri hiki ambacho nakizungumza. Sasa miongoni mwa nyimbo ambazo amezicheza Harmonize leo ni pamoja na wimbo wa Diamond, Jeje, lakini vile vile akaja kucheza Dodo ya Alikiba. Hebu tazama kipande hiki kifupi.
Now. 1, 2, let's go now. What you trying to say? What you sing say? What you sing say? What you trying to say? What? What you sing say? What you sing say? What? What you sing say? What you trying to say? They call me DJ Temple. What you trying to say?
Well, umemwona the way ambavyo ana hype wakati anacheza hiyo Jeje, lakini Dodo vile vile amekuwa akifanya hivyo kwenye nyimbo zote ambazo ameweza kuziplay ama kuzicheza leo live kwenye akaunti yake ya Instagram. Ingawa alikuwa anapokea vile vile request ama mapendekezo ya mashabiki, ni wimbo gani pengine wanataka acheze, basi na yeye kuna baadhi ya nyimbo ambazo amezicheza kutokana na mapendekezo ya mashabiki ambao walikuwa wanamwangalia live kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yeah, kabisa. Na mimi kikubwa nimependa kwanza mzuka wake. Wanasema alikuwa na mzuka kweli kweli, na hata ukimwangalia ni mtu ambaye alikuwa na enjoy ambacho anakifanya. Na moja ya sifa ya DJ kama katika club au ukienda katika tamasha lolote ni kuto kuchagua nyimbo unazotaka wewe, unaona? Piga nyimbo ambazo pengine watu wanazipenda, usichague nyimbo ambazo wanazitaka basi ndio ucheze. Kwa hiyo moja ya sifa ya DJ ndio hiyo, usichague nyimbo, piga nyimbo zote ambazo kwa wakati huu zinapendwa na watu, umeona, nyimbo nzuri. So ukizungumzia nyimbo kama Jeje, nyimbo kama Dodo, ni ngoma kubwa kabisa ambazo watu wanazipenda. Kwa Harmonize nafasi yake ya DJ akaona ni kitu kizuri na watu wake kuwapa kati ya ngoma nyingi, akawapigia Jeje na Dodo. So ilikuwa ni show kali sana, na mwenyewe alijipanga, unaona rangi zile nini nyuma, ile background hivyo kama imependeza pale, hatari sana.
Kitu kingine ambacho nakiona hapa, nadhani mashabiki walikuwa wanajaribu kumchallenge Harmonize na wamempa mtihani ambao yeye mwenyewe ameweza kufaulu ama kuushinda, kwa sababu utakumbuka kuna interview ambayo Harmonize alifanya na yule jamaa mtangazaji wa Nigeria. Akaulizwa vile vile kuhusiana na uhusiano wake na Diamond, akasema he's not my friend, I mean sio rafiki yangu, sio kutokana na kwamba wameachana kikazi na nini, hawana huo ushikaji tena. So hata mashabiki leo ukienda hapa kwenye comments, asilimia kubwa comments nyingi ambazo zimewekwa hapa zilikuwa ni kama kumchallenge Harmonize. Asilimia kubwa ya mashabiki walikuwa wanampa mitihani ambayo wanadhani pengine hatoweza kuifaulu ama kuishinda, lakini end of the day ameweza ku play fair kile ambacho alikitaka mashabiki naye ameweza kukifanya, amepiga Jeje. Ingawa nilikuwa naona maombi mengi sana watu wakitaka quarantine ichezwe, naona hajakutana nazo ama yeye mwenyewe hajaamua kuicheza na vitu vingine, lakini so far hizi ni clip ambazo zinasambaa sana sasa hivi mtandaoni kwa hiki kipande ambacho Harmonize amecheza wimbo wa Jeje, lakini kipande kingine ambacho amecheza Dodo ya Alikiba.
Na kingine kwa wasanii imekuwa ni kawaida sana, msanii anapokuwa labda live, labda akiwa labda anacheza ngoma, anapoombwa nyimbo na mashabiki huwaga hajivungi, anacheza tu. Kama unakumbuka kipindi Diamond yupo karantini, alikuwa anaimba bado ya Harmonize na yeye mwenyewe, umeona akiwa anaimba kabisa nini. Kwa hiyo wasanii kama wasanii ni watu ambao wao wenyewe ni mashabiki wa muziki mzuri. Leo naamini Harmonize itakuwa nyimbo labda za Diamond anasikiliza akiwa mwenyewe kujifunza vile vile nyimbo za Alikiba, kwa sababu ni msanii mzuri. Sawa, inawezekana labda kwa nje ikawa hakuna ushikaji wala hakuna urafiki, lakini anapokuwa labda anaandaa ngoma, yupo studio amekaa mwenyewe, lazima ujifunze kwa wasanii ambao wanafanya vizuri na ni wasanii wakubwa, ingawa hamko sawa, labda si washikaji kama nilivyosema mwanzo. So naamini wasanii hao wakiwa wenyewe ngoma za wasanii wengine wanasikiliza ambacho amefanya ili uweze kujifunza. So kwa Harmonize kucheza Jeje, kucheza Dodo sijashangaa, kwa sababu yeye ni msanii na pengine waliomba ni mashabiki au yeye mwenyewe katika list yake pale akaona ni ngoma ambayo akiipiga kama DJ kwa wakati huo ataamsha watu. Umeona? Kwa hiyo kwa wasanii kucheza nyimbo za watu wengine ni kawaida, na mimi naamini wasanii wengi wanasikilizana. Sema tu mtu mwingine anaweza akaamua asionyeshe tu kwenye public kwamba anasikiza ngoma ya msanii fulani, lakini naamini kwa sababu kama ni msanii lazima upende mziki mzuri. So ukiwa mwenyewe lazima tu kuna ngoma utaisikiliza, huwezi kuikwepa. Nyimbo kama mfano nyimbo kama Dodo imeiti sana. Kwa hiyo pengine inaweza kuwa umekaa tu ghetto nini, umekaa peke yako, okay, ukaiona, ukaisikiliza, ukaiangalia, kujifunza, japo huwezi kuonyesha nje kama umeisikiliza. Kwa hiyo ni kawaida kwa wasanii kusikilizana, hiyo ipo sana.
Umenifanya nikumbuke kile ambacho alikifanya Diamond vile vile. Kama unakumbuka, kuna siku alikuwa live kupitia akaunti yake ya Instagram na alikuwa pale ofisini kwake WCB, kwenye ofisi za Wasafi pale, akawa ameenda kwenye mitambo kule, like yeye ndo anaruhusu nyimbo gani ichezwe sasa hivi kwenye TV. Asilimia kubwa watu wengi wakaanza ku request uno uno, tunataka uno, tunataka uno, akawachezea na vitu vingine. So unaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa, yani wasanii wao wenyewe mitihani kama hiyo wamekuwa wanaweza sana kuishinda kwenye public. Inakuwa inajenga picha mbaya kama msanii atasema no, sitacheza, kutaka kuonesha kwamba ule utofauti waziwazi, unanielewa vizuri. Lakini unakumbuka vile vile Aida no manager wa Alikiba alifanya interview na Sky akasema Alikiba watu hawajui ni mtu ambaye anasikiliza sana nyimbo za Diamond. Aliongea hicho kitu. So nadhani kwamba utofauti huu inawezekana tu upo kibiashara na hata kama kwenye mioyo yao, lakini wao kama wao kama wakiwa kama vioo vya jamii hawatakiwi pengine ku show vitu hivi wazi wazi. It's either tuone labda wanaandikiana macaption huko ya mafumbo, ni vitu vya kawaida sana, lakini ile kuonesha kabisa ile moja kwa moja kwamba no, siwezi nikafanya hiki kitu kwa sababu ni mtu fulani, nadhani ni kitu ambacho haki make sense. That's why nimezungumza hapa, sio Harmonize tu peke yake, Diamond vile vile alishapewa jaribu kama hili, watu wakawa wanataka acheze nyimbo za Harmonize, akaweza kufanya kitu kama hicho, na yeye kuna akampa promo kabisa, Konde Boy na nini, nenda msupport na vitu vingine, unaona. Na kama hiyo haitoshi, Diamond nakumbuka kwenye I mean, baada ya Harmonize kuzindua albamu yake Afro East, alipost kwenye akaunti yake ya Instagram. So ni mitihani ambayo kwa kweli wote hawa wamekuwa wanaishinda mbele ya mashabiki, na ndio kitu ambacho Harmonize leo alikuwa tested ama alijaribiwa na mashabiki zake. Asilimia kubwa ulikuwa ukipita comments pale, nilikuwa namwangalia, unaona kabisa wengi wana request nyimbo ambazo wanaamini kwake yeye itakuwa ni ngumu sana kuzicheza, lakini end of the day ameweza kucheza Jeje, amecheza Dodo, amecheza na kazi zingine nyingi sana za wasanii wengi kina Chidi Benz, Ngwea rest in peace, na wengine wengi, lakini alikuwa live vile vile na msanii wake Ibra, nimemwona Country Boy, unaona, na it seems like Country Boy sasa hivi amekuwa ni zaidi ya familia kwa upande huu wa watu wa Konde Gang, kwa sababu angalia muda mwingi sana yuko na Harmonize, wana roll pamoja na vitu vingine.
Ya, ni kweli vitu vingi sana unaona kabisa ni mtu ambaye ukiacha kufanya kazi umekuwa karibu sana. Na vipi kuhusu uwezo wake mzee katika kupiga mangoma pale akiwa kama DJ? Mimi nimeona kama kajitahidi, eh?
Sasa anashinda na DJ7 kila siku, kwa nini asiwe na uwezo wa kucheza nyimbo, I mean kuchezea ile mashine ya DJ? Nadhani kwenye vile vimikwara ambavyo ma DJ waga wanacheza juu na nini, amekuwa anarudia vile vile. Of course yeye sio DJ, kwa hiyo hata hivyo amejitahidi sana kwa ambacho amekifanya, na experience inaweza kusema amepata kwa DJ wake DJ7, sio? Anyway, tuambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na haya baada ya Harmonize kucheza wimbo wa Jeje, lakini Dodo wa Alikiba na vitu vingine. Unajua wasanii wengi wamekuwa wakienda live sana sasa hivi kwenye kipindi hiki ambacho mikusanyiko imekatazwa, hakuna shows na vitu vingine. So ili kuendelea kuwa connected na mashabiki zao wanaamua kufanya vitu kama hivi. Sio Harmonize tu, tushashuhudia kina Tory Lanez kutoka Marekani. Yeye amekuwa ana show yake ambayo inaitwa Quarantine Radio. Unaona anakuwa anaenda live Instagram na nini. Lakini ukiangalia sasa hivi wanachokifanya Swizz Beatz pamoja na Dr. Dre, kuwakutanisha watu live mtandaoni na nini, wana compete, wanashindana na nini kimuziki. Ukiacha hao, kumekuwa kuna battle za wasanii na wasanii wao wenyewe, Nani ana hits kali, unakuta kuna wasanii ambao wanapambanishwa. Ni vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika kupitia hizi digital platforms na social media, especially Instagram imekuwa ina take over sana. So big shout out kwa Harmonize na wengine wote ambao wamekuwa wanaendelea kutumia fursa ya mitandao ya kijamii katika kipindi hiki ambacho tunafahamu janga hili la corona limefanya pengine mikusanyiko isiwepo na mambo mengine kidogo yale ya kukutana moja kwa moja yapungue. Anyway, tuambie mtazamo wako and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.